Yeah, bwana, kama kawaida leo mwalimu hapa, wengine wananiita mwalimu, wengine Mr. Wazo Chanya, wengine lakini mimi mwenyewe napenda kujiita Razak Muba au unaweza ukaita mkulima wa mboga mboga, mtaalamu sana wa kulima mboga mboga, yani kwenye greenhouse, outdoor nini na vitu kama hivyo yani, au sio? Sasa leo mkulima nimewaletea kitu kimoja ambacho ni cha msingi sana. Kipindi tunasoma bwana shule, ilikuwa mtu kipenda sana kudadisi dadisi na kupiga piga sana vitabu, kusoma soma sana vitabu, walikuwa wanakupa jina wanaita John Kisomo, John Kisomo, au wanaweza kukwambia oya mwanangu wewe umetumwa na kijiji. Yani kijiji kimekutuma ukasome, alafu then ukirudi inabidi ulete manufaa kwenye kijiji. Sasa leo tunakuja kuzungumzia umuhimu wa kusoma vitabu, umuhimu wa kusoma vitabu. Yaani ukisoma vitabu unapata faida gani yani? Mbali na ajira na nini, kusoma tu vitabu, yani tuzungumzie shule, kusoma tu vitabu. Kila siku tunazungumza tunaona kuna watu especially viongozi, wafanya biashara wakubwa, sasa mimi nimesoma vitabu 50, mimi nimesoma vitabu 100, kwa mwaka mimi nasoma vitabu 40. Si kimsingi ni vitu ambavyo ukiviangalia unaona hawa jamaa mbona na wao wanajichosha kama wanatuvuruga akili yani. Mambo ya kusoma soma tena shule tumesoma na huku tena kuna habari ya kusoma vitabu. Sasa ukaa vizuri hapa tuzungumze kuhusiana na umuhimu wa kusoma vitabu. Yani wewe kama kijana wa kisasa yani, umuhimu wa kusoma vitabu. Jambo la kwanza, faida ya kwanza. Bwana, vitabu vinaongeza maarifa. Ukumbuke kwenye vile vitabu wameficha vitu vingi, yani siri nyingi zinazoendesha huu ulimwengu zimefichwa kwenye nini? Kwenye vitabu. Kwa hiyo kwa kusoma vitabu inatusaidia kuongeza maarifa mapya kila siku ambayo yanatusaidia kwenye maisha yetu ya kila siku. Jambo la pili ambalo ni la msingi pia tunasema kuimarisha uwezo wa kufikiri. Sasa ni jamaa kichwa kizuri sana. Hapo hakuna uchawi. Mtu ukiwa unasoma ubongo unaupa changamoto. Yaani ubongo unaupa changamoto. Kwa hiyo ubongo unapoupa changamoto unakuwa na uwezo mkubwa sana wa kufikiri. Yaani unavyoona mwili wa binadamu ili uwe fresh, physical fit inabidi ufanye mazoezi, physical exercise, unakimbia, unanyosha viungo na nini. Sasa ili ubongo ufanyishe mazoezi, mazoezi yake makubwa ni kusoma. Kwa unavyoingiza taarifa mpya, unavyoingiza maarifa mapya kwenye kichwa chako, si ndio? Kile ubongo sasa unapata changamoto. Kwa hiyo ile changamoto ile ndio inakusaidia sasa kwamba ubongo wako unakuwa na uwezo wa kufikiria mbali. Yaani jamaa ukikaa naye ukimuuliza kitu yani anaweza anafikiria mbali sana. Lakini behind the scene akikaa huko mwenyewe gizani huko kuna vitu anapitia. Kwa hiyo vile vinampa changamoto, ubongo wake unakuwa na uwezo mkubwa. Jambo la tatu ni kuboresha afya ya akili. Kuboresha afya ya akili. Ukizungumzia afya ya akili inapunguza tunazungumza sana masuala ya msongo na vitu kama hivyo vinavyoendana na akili. Kwa hiyo ukiwa unasoma sana vitabu inakusaidia wewe ubongo wako kuwa na afya nzuri, akili yako kuwa na afya nzuri, kwa sababu zile taarifa unavyozichakata, kila kitu kinachokuja kwako unakuwa na uwezo wa kukifikiria na kukitafutia ufumbuzi. Kwa sababu msongo wakati mwingine unasababishwa na yani una maswali mengi kwenye kichwa chako lakini hayana nini? Hayana ufumbuzi. Lakini vitabu kwa sababu vinakupa uwezo wa kuyahendo mambo yakikufika, basi unayatafutia majibu, mengine unajua kuyamezea, si ndio? Kwa sababu ule uwezo wa akili unakuwa uko mkubwa sana. Kwa hiyo inatusaidia sana kuboresha afya ya akili zetu jamani, kupunguza msongo na mawazo, wasiwasi na vitu kama hivyo. Lakini pia kusaidia sana uwezo wa kujieleza. Watu wengi unaoona una uwezo wa kujieleza mbele za watu, kija kuwafuatilia. Nyuma ya pazia hawa watu wanasoma sana vitabu. Kwa sababu vile vitabu vinakupa maarifa, lakini pia zinakuongezea vocabulary, maneno kwenye kichwa chako. Ukisimama mbele ya watu unawanyoosha. Sio unanielewa sijui? Yaani unawanyoosha. Ukisema jamaa huyu yaani anaongea sana, anaongea point sana. Sio anaongea point, huyu jamaa anajipanga, yaani akikaa huko anasoma na nini na nini. Kwa hiyo akija mbele yenu mnamuona kama yani kama jamaa ametoka sayari ya mazi. Kumbe hamna wala nini yani. Mshikaji anakula shule, anakula nondo. Kwa hiyo vitabu vinakusaidia kukupa information mbalimbali. Kwa hiyo ukisema mbele za watu unaweza ukajieleza vizuri. Lakini jambo lingine linaongeza ubunifu na mawazo mapya. Yaani mtu anakuwa so creative. Umempa kazi, fanye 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 hivi. Kwa sababu ana information nyingi kwenye kichwa chake na ana tabia ya kuupa ubongo mazoezi kwa kusoma soma. Hii inamsaidia sasa yeye kuwa very creative. Jamani, mbunifu sana. Yaani jambo kimpa kidogo anajaribu kulifikiria nje ya box, unaona? Mpaka unasema huyu jamaa huyu atakuwa anatembea na kidole cha mtoto. Hamna ushirikina ndugu yangu. Soma. Soma. Kama kwenye maandiko ya dini alivyosema kwa Waislamu wanaambiwa ikra.
Yaani ikra, yani wewe soma. Mungu mwenyewe anajua kwenye kusoma kuna jambo gani. Lakini pia inaboresha uvumilivu. Inaboresha uvumilivu. Yaani mtu aliyosoma vitabu ana uwezo wa kucontrol hisia zake. Yaani umetukana tu kidogo, tulia. Mtu aliyesoma ubongo wake una uwezo wa kuchakata. Maybe yeye amenitukana, ana shida fulani. Yaani una uwezo, unakuwa positive, una uwezo wa kujicontrol hisia zako. Kwa hiyo ndio hivyo tu yani. Kwa hiyo jamani tusome sana vitabu. Unaweza kusema mimi bwana nikisoma nasinzia. Anza kidogo kidogo. Unaweza kutafuta kitabu kidogo na unasoma hata peji moja, peji mbili, fresh. Soma hapa peji tatu. Kidogo kidogo, kidogo kidogo, kama tulivyo ile mada ya kwanza ile ya kwamba kuna point tulizungumza, usidharau mambo madogo na hatua ndogo ndogo. Yale umesoma peji moja kisha hivyo hivyo, ukishazoea unaweza ukashangaa kwa siku unakimaliza kitabu kimoja. Na vitabu viko vingi kulingana na mahitaji. Ukitaka vya biashara, ukitaka vya kutengeneza ubongo, vya nini vya nini hivyo yani. Kwa hiyo mimi naomba mnisikilize. Tunajua wote mnajua kwamba mimi ni mkulima wa mboga mboga, lakini ya kwangu hayo ninayozungumza muyachukue. Swala la kwamba mimi nasoma au sisomi, naomba uniulize kwenye comment, nitakujibu vizuri sana. Asante.